Kama ambavyo iliarifiwa hapo awali kwamba tarehe 28 ya mwezi huu Julai, kwa maana siku ya Jumapili, kulikuwa kuna pambano ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa shauku kubwa na wanamichezo hapa mkoani Geita, ikiwemo mapambano ya utangulizi ambayo ilikuwa ni mapambano ya wanawake, lakini pia kulikuwa na mapambano kadha wa kadha, ikiwemo pambano la Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya Mada Maugo ambalo lilikuwa ni pambano la marudiano mara baada ya kuzichapa kule jijini Dar es Salaam na Karim Mandonga kuweza kutandikwa, walikuwa wanarudiana hapa katika ukumbi wa Desire uliopo mjini Geita. Lakini taarifa ambazo tunazo kwa siku ya leo ni kwamba pambano hili limesogezwa mbele hadi tarehe 7 ya mwezi Septemba, kwa maana ya mwezi wa 9. Majibu yote haya yanafafanuliwa na mbunge wa viti maalum kutoka mkoani Mbeya, Sophia Mwakagenda, ambaye pia ni promota wa pambano hili, pamoja na sababu nyingi, lakini pia amezungumza kwamba ni kupata muda wa kutosha kukusanya bima za afya kuzigawa katika mikoa minne ikiwemo huu mkoa wa Geita. Pamoja na hayo pia ametoa ufafanuzi kuhusiana na tiketi za pambano hilo zitauzwa kwa shilingi ngapi na ni muda upi ambao zitaanza kuuzwa hapa mkoani Geita.
Tunategemea kufanya ukusanyaji wa bima za afya kwa mikoa minne, mkoa wa Mbeya ambao mimi ninawakilisha kama mbunge, lakini mkoa wa Dodoma kama makao makuu, lakini mkoa wa Pwani, mwisho tumekuja hapa Geita pia ni mnufaika. Kazi ya kukusanya bima ni kazi ya serikali, lakini mwisho wa siku tunaamini sisi kama viongozi tunao wajibu wa kufanya chochote kidogo, na hasa tunapokuwa kwenye kukosoa serikali, lakini lazima tuoneshe namna gani na sisi tunaifanyia kazi serikali. Kwa hiyo tumeandaa katika mikoa minne na tumekuja Geita kwa makusudi. Mapromota wengi wanafikiri ni vyema kufanya Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, lakini Geita waliiacha. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nimekuja kufanya Geita kwa sababu wana Geita ni Watanzania na tutakuwa na pambano ambalo linamhusisha Mandonga ambao na watu wengi wanamfahamu pamoja na ndugu yetu Mada Maugo. Hii ni match ambayo waliwahi kupigana na Mandonga akapigwa. Sasa tumeamua kuja Geita kuhakikisha kwamba warudiane tuone. Na Mandonga amesema kwamba alimpiga Morogoro kwao. Sasa alipigwa Morogoro kwao, anataka kuja kumpiga Mandonga huku tunaita kanda ya Ziwa. Sasa anasema akimpiga Maugo basi atakuwa ameipiga Wakurya wote, Wajita wote, Wajaluo wote, kama mnavyojua maneno ya Mandonga. Lakini mwisho wa siku Maugo anasema hawezi kuzalilika nyumbani. Na shughuli yetu ilikuwa ifanyike hapa Desire. Leo tuko hapa Desire kwa ajili ya kujiandaa, tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya tarehe 28 Jumapili kuja kufanya mazoezi hilo. Lakini kwa sababu tumesema ni zoezi la hisani. Hisani ina maana tunataka tununue bima za afya takriban milioni 400. Tumekusanya nusu, tuna safari ndefu ya kumalizia. Kwa hiyo kwa kuwa wadau wengi na huu ni mwaka mpya wa kiserikali, basi tumeamua kusogeza mbele mpaka tarehe 7 mwezi wa 9. Tutafanyia hapa hapa Desire na tutakuwepo hapa kwa wiki nzima tukizunguka maeneo tofauti ya Katoro na sehemu zote kuwaeleza wana Geita waliokuwa tayari kuja Jumapili kwamba sasa tunaongeza siku ili tuweze kupata fedha zaidi. Hatuna wasiwasi na wingi wa watu, watu ni wengi sana ambao kwa kweli hapa Desire patakuwa patoshi, lakini sisi tunaangalia pia wale wadau wakubwa ambao wanatupatia fedha za kununulia bima hiyo. Maana tutapata furaha ya kuangalia wapambanaji, lakini mwisho wa siku lazima tutangaze fedha za kutosha za kuweza kuwapatia kaya maskini waweze kujipatia bima ya afya. Nimesema ni walengwa ni mikoa minne, nimetaja hapo mwanzo. Nimesema mkoa wa Mbeya, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Pwani, lakini na Geita ni mnufaika. Na mimi siwafahamu kaya maskini TASAF ambao ni serikali, wao ndio watakao, sisi tunatafuta hela tunawapatia wao, wao wananunua na wanapeleka kwenye kaya maskini. Nikisema nifanye mimi nitapeleka kwa ndugu zangu au Kanyasu atapeleka kwa wapiga kura wake au nani, kwa sababu pambano hili linahusisha pia wabunge. Mheshimiwa mbunge Kanyasu kama mbunge mwenyeji atacheza na atapambana na yuko tayari, yuko fit na alikuwa ameshaingia leo kwa ajili ya pambano la Jumapili. Lakini tunafahamu kabisa tuna Santieli Kilumba, huyu ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga. Lakini tuna Salome Makamba naye anatokea Shinyanga hiyo hiyo. Hawa watu wamekuwa ni watu wazuri sana kunisaidia katika machangizo, kwa sababu mimi kama promoter ngumi zangu ni za kuleta faida kwa jamii. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa nao na waziri mkuu akiwepo, ni watu ambao wamejitolea sana. Lakini Seif Gulamali, mbunge wa Manonga, yeye pamoja na ndugu yetu Mabula wa Nyamagana, hao pia wangepigana kutusaidia kupata fedha hizi. Na wao kwa kweli sio wapiganaji, lakini at least kwa dakika 3 wanaonesha umahiri na nia yao ya kuweza kusaidia jukumu hili la kupata fedha hizi. Na sisi tunatumia nguvu kubwa sana kupata fedha hizi kwa sababu ndio za muhimu ili tuweze kusaidia ndugu zetu. Kwa hiyo tunaweza tungeruhusu tufanye kesho kutwa, watazamaji ni wengi, Wangefurahi, wangerudi nyumbani, lakini lengo letu lingekuwa lijatimia. Lakini tunaamini ifikapo tarehe 7 wadau mbalimbali ambao wametusaidia wangeweza kufanya. Lakini kwa kipekee kwa sasa nishukuru PTA, TPA, niwashukuru NSSF, niweze kuwashukuru TTCL ambao tayari wameshaonesha nia ya kutusaidia na wameweza kutuchangia katika mfuko wetu. Tunashukuru wadau mbalimbali, mtu mmoja mmoja, tunafahamu makatibu wakuu kadhaa wameweza kuchangia wao kama binafsi. Kwa hiyo tunaendelea kuomba ndugu zetu wa Geita, tunajua tuna wachimbaji madini wadogo wadogo na wakubwa na wakati, waweze kutusaidia. Tunapokea bima moja ya afya ni 350,000. Kwa hiyo ukimkatia mtu mmoja umekuwa umeisaidia jamii. Tunakupatia akaunti ya TASAF, unaweka, basi mwisho wa siku fedha zinaenda sehemu sahihi. Atakuwepo Mandonga mwenyewe, atakuwepo Madam Augo, atakuwepo Mlema ambao ni main card, watakuwepo wakizungumza na kujitambulisha kwa Wanageita kwa ujumla. Lakini kumbuka hawaji Wanageita peke yao. Tuna simu nyingi sana toka Mwanza, watu wanatoka Sengerema, watu wanatoka Katoro. Sehemu zote hizo wanahitaji kuja kumuona Mandonga na Ibra Class. Kwa hiyo tunaamini wanatuelewa, tunaamini wao wakija kulipa kiingilio kwa kweli walikuwa wanachangia bima ya afya. Na viingilio vyetu ni shilingi 20,000 kwa watu wa kawaida, lakini tuna 50,000 kwa VIP na 100,000 kwa VVIP. Kwa hiyo tunawakaribisha, tiketi zitakuwepo siku ya tukio na tutakuwa na utaratibu mzuri, na hapa Desire na wafanyakazi wazuri sana ambao wamejipanga na ulinzi mzuri sana. Kwa hiyo mnakuja kuburudika, lakini wakati hiyo kuisaidia jamii.
Baada ya ufafanuzi huo wa Sofia Mwakagenda, promota wa pambano hili, sasa kazi ambayo imesalia mbele ni kusafiri kwa mabondia hao kuingia hapa mkoani Geita na kuanza kutembea katika vituo mbalimbali vya redio ili watu wapate kusikiliza nini maandalizi yao kuelekea katika mapambano hayo. Na moja kati ya sehemu ambazo watasikika ni kupitia Storm FM katika kipindi cha Dimbani Leo. Kutoka hapa Desire Park ambapo ndipo pambano litapigwa, mimi ni Juma Zakaria wa 88.9 Storm FM.